Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
We are a little bit surprised because we didn't expect to play the first leg. That's what the leaders told me, and that was also, I think, CAF said before, but they changed mind. It's only three teams who are exempt, so all the other team have to play. So we will have to play. We will face a tough opponent because he's a champion of Mozambique. And this game will come very early because it's on the 9th. So the biggest problem is that in few days, 7 of my players will leave for the CHAN, and they will come back only 2 days or before this first game. So this preparation is a little bit special. It has to change my program a little because me, regarding the intensity of the session training, it was to be prepared at the end of August, at the beginning September. But now this game is very important. So.
Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa kutokana na ratiba ya michuano ya ligi ya mabingwa kutoka, ni lazima afanye mabadiliko kwenye ratiba zake za maandalizi. Ratiba ya michuano ya kimataifa ya awali inaonyesha kuwa Simba itacheza mchezo wake wa awali kati ya Agosti 9 na 10 na timu ya UD Songo ya Msumbiji. Mchezo huu ni muhimu sana, tunatakiwa kubadili kidogo programu yetu kwa sababu tunatakiwa kuwa tayari kwa michezo hii miwili. Hatukutarajia haya, kwa hivyo imekuwa mshangao kwetu. Simba imeweka kambi nchini Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2019-2020. Kauli hiyo ya kocha wa Simba inakuja baada ya shirikisho la soka la Afrika CAF kutoa ratiba ya mechi za awali ya ligi ya mabingwa jana, Simba ikitakiwa kucheza mechi hiyo Agosti 9 mpaka 11. Simba itaanza ugenini dhidi ya USD Songo ya Msumbiji katika mechi itakayochezwa Agosti 9 na 11 na marudiano yake itakuwa kati ya Agosti 23 ama 25. Ratiba hiyo ya CAF imetibua kalenda ya Simba Day pamoja na mechi za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo Simba inatakiwa kucheza mapema, hivyo italazimika kubadilishwa. Akizungumzia swala hilo, kocha Aussems alisema alitarajia mechi hizo zitaanza kuchezwa Septemba, lakini imekuwa kinyume. Natakiwa kufanya kazi ya ziada kutokana na ratiba hiyo. Baadhi ya programu nimeanza kubadilisha ratiba ya mazoezi ili kujaribu kwenda na wakati, alisema Aussems. Katika mazoezi yake leo, Aussems alitumia muda mwingi kuwafanyisha wachezaji mazoezi ya nguvu ambapo alikimbia na kucheza kwenye koni. Simba inaendelea na mazoezi nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na mechi za ligi kuu na mashindano ya kimataifa. Katika ligi ya mabingwa Afrika, endapo Simba itafanikiwa kushinda mchezo wake dhidi ya UD Songo na kusonga mbele, itacheza dhidi ya mshindi wa mechi ya Big Bullets ama FC Platinums kutoka kati ya Septemba 13 hadi 15 mwaka 2019. Katika ratiba hiyo, wapinzani wao wa jadi Yanga wao wataanzia nyumbani kwa Township Rollers, timu iliyokutana nayo mwaka 2018 katika michuano hiyo na vijana wa Jangwani kutolewa kwa kufungwa mabao 2-1. Mshindi wa Yanga na Township Rollers atafuzu kwa raundi ya pili na kucheza na mshindi kati ya Green Mamba na Eswatini au Zesco United kutoka nchini Zambia. Kunako kombe la shirikisho, KMC inayoshiriki kwa mara ya kwanza mashindano hayo ikiwa nchini chini ya Jackson Mayanja itacheza na timu ya AS Kigali iliyokuwa ikitumikiwa na kiungo wa zamani wa Simba Haruna Niyonzima. Mshindi kati ya KMC na AS Kigali atacheza na mshindi wa mechi kati ya Proline ya Uganda dhidi ya Masters Security ya huko Malawi. Kikosi cha Simba kinaendelea na maandalizi ya msimu ujao Afrika Kusini, huku kila mchezaji akionyesha kuwa na morali ya hali ya juu na kuonesha ubora katika mazoezi ambalo huwapatia walimu wa timu hiyo. Katika hatua nyingine, kocha wa Simba Patrick Aussems amesema kuwa wachezaji wake 7 ambao wameitwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya mchezo dhidi ya majirani zao Kenya Katika harakati za kufuzu michuano ya Afrika CHAN kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, wataondoka hii leo kwenda kuungana na wenzao jijini Dar es Salaam. Aussems inambidi abadili tena programu yake kwa ajili ya kuwakosa nyota hao saba ambao watajiunga na timu ya taifa kwa ajili ya mchezo huo utakaopigwa mnamo Julai 28 pale dimba la Taifa. Inanibidi nibadili ratiba kwa sababu jana tu tumetoka kupokea mabadiliko ya ratiba ya CAF na leo wachezaji wangu saba ambao ni wa kikosi cha kwanza wanatakiwa kuripoti kunako timu ya taifa kwa ajili ya michuano ya CHAN. Sina namna, alisikika Aussems akisema. Hivi ndivyo sakata la ratiba linavyokwenda kuiharibia Simba maandalizi yake, ukizingatia kuwa kutokana na ratiba hii zilizotolewa mwisho wa wikiendi, Simba sasa italazimika kubadilisha siku yake ya Simba Day ambayo ilizoeleka kufanyika tarehe 8, siku ya 8/8, tarehe 8 Agosti pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa Simba imeunda kamati ya kushughulikia mabadiliko hayo ya ratiba na inasemekana kuwa siku ya tarehe 6 ndo huenda tamasha kubwa kabisa la Simba Day kufanyika, kwani tamasha hili ni kubwa na ni kitu ambacho mashabiki na wapenzi wa Simba wanajivunia kuliko hata mechi za ligi kuu, kwa sababu inakuwa ni sikukuu ya wanasimba kukutana pale kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hem, nipatie komenti yako mpenzi mtazamaji wa Azarsports, unazungumziaje sakata hili la ubadilishwaji wa ratiba? Je, yupi ambaye anaonekana kukosea, ni waandaaji au ni program za mwalimu zinaonekana kuchelewa? Haina noma. Azar Ali na hii ni Azarsports.